Sio kupenda kwangu kuzaliwa maskini, sio kupenda kwangu familia yangu kuwa maskini. Na si eti nimekubali kuwa maskini kabisa maisha yangu yote, ama sio nakubali pia watoto wangu wakuwe maskini. Na ndio maana niko hapa natia bidii, natia bidii ili watoto wangu wasije wakateseka. Natia bidii ndio nipate hiyo hela, ndio mke wangu asije akateseka. Juu dunia sahii bila hela huwezi pata mpenzi. Mpenzi labda umpate kwa ndoto tu. Ndio maana huamka asubuhi mapema kupiga kazi, kuensure ng'ombe zangu zimekula, zikakuwa safi, afya safi. Ndio ili siku moja pia mimi nikuje kuomoka. Najua sitaishi hivi milele. Lakini kitu hunipea hope ni maskini na tajiri damu ni moja. Hakuna akonaye damu ya nyeusi na mwingine nyekundu. Sisi wote tuna damu rangi moja. Sisi wote tunavuta hewa moja. Ila hiyo inipei comfortable environment ya kuishi vile niko. Nataka kubadilisha maisha yangu. Nataka pia mimi nikule mkate imepakwa, sio mkate imetupwa. Pia mimi nikule mayai nono. Nafanya bidii ndio pia mimi siku moja niendeshe gari. Na sio gari tu, gari ya maana. Nikuwe na nyumba ya kifahari. Ndio maana natia bidii ili nisikuje kusahaulika tu. Ndio pia mimi siku moja wapeane mfano na mimi. Ule kijana aliyetia bidii, akatengeneza hela, akapata bibi mrembo, akajenga nyumba ya kifahari, akanunua gari ya kifahari, na sahii ako na mali. So pia wewe tia bidii ukuwe na hii mali. Na bidii yangu najua haitaenda bure. Je, yako itaenda bure? So sisi wote tutie bidii ndio kesho tusije tukasema I wish ningejua. Mosese the Storyteller.